Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Mange Kimambi. Tuko hapa na mwanadada Mange Kimambi pamoja na Hamisa Mobetto na mume wake ambaye ni Kevin Sowax. Hapa bwana ni kwamba Hamisa na Kevin sasa hivi ni wamekaa muda mrefu kweli kweli bila njonjo zao zile kuendelea. Kitu ambacho kimeweza kuibua maswali mengi kweli kweli na wengine wakienda mbali zaidi na kuhisi kuwa wenda wameshaachana, wengine wanasema wenda wamekorofishana, wengine wanaenda mbali zaidi wanasema wenda Harmonize kalivunja hili penzi la Kevin Sowax pamoja na Hamisa Mobetto. Sasa Mange Kimambi ambaye ni mtetezi na ni msemaji pia wa Hamisa Mobetto ameweza bwana kuona vilio hivyo vya watu wakihitaji kuweza kujua ni kitu gani ambacho kinaendelea kati ya Hamisa Mobetto pamoja na Kevin Sowax, kwa sababu wamekaa kimya muda mrefu. Na juzi hapa niliweza kukuletea kuna posti moja ambayo Kevin Sowax aliweza kuiposti, zimepita kama wiki mbili hivi, ambapo Kevin Sowax alisema kwamba soon anatarajia kukutana na mpenzi wake. So manake akaweka katika njia panda kwamba either Hamisa ataenda au Kevin Sowax atakuja Tanzania. Lakini soon Kevin alisema atakutana na mwanamke wake ambaye ni Hamisa Mobetto. Unaona bwana. Sasa Mange Kimambi bwana amekuja hapa na kulizungumzia hilo swala ambako ameweza kuposti picha ya Kevin Sowax pamoja na Hamisa Mobetto, alafu nakuja na kuandika kwamba maswali yamekuwa ni mengi sana juu ya nini kinaendelea kati ya Hamisa Mobetto na Kevin Sowax. Jamani, kila kitu nimeweza kukieleza kwenye app. Pia akaja akasema kwamba tapeli tu huyo, hamna mtu hapo. Yaani wa Nigeria wanacheza na mind za wadada zetu tu. Ladies wa bongo ni kama ma vampires. Huyu akaja akasema pia kwamba kwani ni Mnigeria yule? Kama kweli basi tena akimbie Hamisa Mobetto mapema, wapopo ni shida. Yakaja akasema sio Mnigeria huyo bwana, kwa sababu kwamba pole kwa kudandia mtumbwi wa vibwengo, maana hata hujui Kevin ni wa wapi. Kwa sababu kwamba hata Vanessa watu walisema sana, lakini mwisho wa siku wamebaki my favorite couple. Tena angaika na maisha ya watu sana, kwamba tunahangaika na maisha ya watu sana. Kwa sababu kwamba Rotimi ni Mnigeria aliyezaliwa Marekani. Anasema kwamba hajalelewa Nigeria, kwa hiyo hawezi kuwa na tabia za wapopo. Kwa sababu kwamba hakuna mwanaume mweusi ambaye anafaa eti hata hawa wabuza mbona ni matapeli tu. Yakaja akasema aliyekwambia Kevin ni Oga ni nani? Yakaja akasema kwamba umeona watu hawakai kwa raha kwa kufuatilia maisha ya watu. Yakaja akasema lakini wako na haya bwana. Yakaja akasema kwamba anasemaje huyo? Huyo akaja akasema pia kwamba toa maelezo kama penzi limeisha tukamwani follow Kevin, tuambie au tuambie mwingine ni nani ambaye yuko naye kwenye mahusiano tukamfollow, muda wa kupoteza hatuna. Huyo akaja akasema kwamba muda ni mchache, au sio? Kwa sababu kwamba tusanue tu, waachane basi. Hamisa Mobetto ni mzuri lakini hana bahati ya kudumu na wababa. Kweli usililie uzuri bali lilia bahati. Huyu mwingine pia akaja akasema kwamba Hamisa yuko busy sana, tatizo. Kwa sababu kwamba wapi busy wapi, anasema bado hajapata wa kufanana naye. Akaja akasema pole shogangu, Hamisa na Kevin hawawezi kuachana. Kwa sababu kwamba hawaachani leo hao, labda mwende kwa Sangoma wanalaikiana daily. Kwa sababu kwamba hawajaachana, vumilia kidogo tu, tena weka bando lako la kutosha, maana tarehe 10 yatakuwa mambo mengi, muda ni mchache. Kwa sababu kwamba ukipata wewe inatosha mwaya, wenye bahati ya kudumu kwamba mwenye bahati ya kudumu na wababa hongera. Yakaja akasema tuanzie kwako wewe, umeshapata wa kudumu naye. Sasa kwamba mwacheni mtoto wa watu jamani. Kwa sababu kwamba yani katika watosa comment wote wewe umeongea jambo la maana, watosa comment au ndo watoa comment. Sasa kwamba wewe ndo umeongea jambo la maana. Hamisa kila siku Nasema aliyemroga Hamisa asipendwe, asililiwe, asidumu kwenye mahusiano na kufikia malengo, walai moto wa jehanamu na msubiria jamani. Yaani huyu dada ni mzuri sana lakini uzuri wake ni wa bure. Hakuna mwanaume anayedumu naye, anayedumu na huyu dada, wala anayeteseka na kumlilia hayupo. Da kweli lilia bahati na sio uzuri. Kwa sababu kwamba dada ndo tunataka tu tulale, kuna nini tena jamani? Yakaja akasema penzi halina hata Christmas moja linachafua hali ya hewa. Yakaja akasema kwamba ange keep it private lingeendelea, but since ni mama wa kupenda mashof na misifa ya kuprove people wrong. Yakaja akasema katika maisha ya raha jipe mwenyewe, hamna mtu mwingine anaweza kukupa furaha zaidi ya Kaseke tu. Yakaja akasema roho ya wivu na chuki inakusumbua sana, yaani mtu asifanye kitu roho inapenda, misifa itakufanya vibaya sana na roho yako chafu. Mtu hakujui wala humjui, lakini hiyo ni chuki unamwendekeza. Yakaja akasema pia kwamba huyu Zari Boss Lady, kwamba huyu Zari au Chai Baba kwamba wanawaje wangapi na wanaume wanaotembea nao. Jamani huyu sijui maana gani huyu. Yakaja akasema kwamba huyu dada nani wa kuweza kukaa naye sasa, kama alishindwa kwa Francis huwezi pata mwanaume mwingine kabisa, taishia kuliwa na kuachwa tu, maana sio wife material kabisa. Yakaja akasema kwamba kwani umeambiwa wameachana kaka? Hasa kwamba punguza roho mbaya. Yakaja akasema kwamba Francis ni nani? Yakaja akasema Francis Majizo. Yakaja akasema kwamba yani tulipie tukaangalie walivyo unavomsifia shoga yako. Anasema kwamba unachekesha dada. Yakaja akasema pia kwamba kwa hiyo tukamwani follow Shemdaring au tumwache kwanza. Yakaja akasema ni maamuzi yako tu na moyo wako dada.